Wapo wageni wa Mheshimiwa Dr. Pindi Chana mbunge ambaye ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Kwanza ni ndugu Saidi Yakuba ambaye ni katibu mkuu wa wizara. Karibu sana. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Yupo, asanteni sana. Yuko ndugu Nicholas Mkapa ambaye ni naibu katibu mkuu. Asante sana, karibu. Yuko ndugu Jacqueline Oiso ambaye ni makamu mwenyekiti bodi ya mfuko wa utamaduni na sanaa Tanzania na afisa mtendaji mkuu wa DSTV. Asante sana. Yuko ndugu Consolata Mushi ambaye ni katibu mtendaji BAKITA. Yuko ndugu Dorin Sinare ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa COSOTA. Asante sana. Yuko ndugu Neema Msitha ambaye ni katibu mtendaji BMT. Asante. Yuko ndugu Richard Mganga ambaye ni mkuu wa chuo cha maendeleo ya michezo Malya. Yuko ndugu Nyakaho Mahema ambaye ni afisa mtendaji mkuu mfuko wa utamaduni na sanaa Tanzania. Yuko ndugu Michael Kadebe ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Asante sana. Yuko ndugu Jonathan Bitababaje ambaye ni mwakilishi mkurugenzi mtendaji wa NBC. Asante. Yuko ndugu Steven Munguto ambaye ni makamu wa pili wa rais wa TFF. Yupo ndugu Wilfred Kidao, katibu mkuu TFF. Yuko ndugu Mwasiti Badi ambaye ni mwakilishi mkurugenzi mkuu Azam Media. Yuko ndugu Jacob Steven JB, mbunge mjumbe wa bodi ya filamu Tanzania. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, naomba kurudia. Yuko ndugu Jacob Steven JB ambaye ni mjumbe wa bodi ya filamu Tanzania. Asante sana. Yuko, asante waheshimiwa wabunge. Yuko ndugu Ali Tembele ambaye ni kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo. Asante sana. Yupo Dr. Emmanuel Ishengoma ambaye ni mkurugenzi wa maendeleo ya sanaa. Asante. Yuko ndugu Emma Limo ambaye ni mkurugenzi utawala na rasilimali watu. Yuko ndugu Chifu Makomelo Ernest. Asante sana Chifu, karibu. Yuko ndugu Aaron Mikomangwa ambaye ni katibu wa machifu Tanzania. Asante sana. Yuko ndugu Chifu Mazengo ambaye ni chifu mkuu kanda ya kati Dodoma. Yuko ndugu Zuhura Sud au Zuchu ambaye ni mshindi wa tuzo za muziki za BASATA 2022. Asante sana. Yupo ndugu, asante Mheshimiwa Bunge. Yuko ndugu Mrisho Mpoto Mjomba ambaye ni afisa mtendaji mkuu Mjomba Music Band. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Bunge. Yuko ndugu Emmanuel Mgaya au Masanja ambaye ni mchekeshaji original comedy. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Bunge. Yuko ndugu Lucas Mhavile au Joti ambaye pia ni mchekeshaji. Asante sana. Asante. Yuko ndugu Conrad Kennedy au anajiita Koi Mzungu ambaye ni mchekeshaji pia. Asante sana. Yupo ndugu Vincent Kigosi au Rei ambaye pia ni mwigizaji. Asante sana. Yuko ndugu Yvonne Cherry au Mwanalisa ambaye pia ni mwigizaji.
Asante sana. Yuko ndugu Salim Ahmed Gabo ambaye pia ni mwigizaji. Asante sana. Yuko ndugu Doris Mzirai ambaye ni meneja msanii wa Zuchu. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, wapo wageni wengine wa Mheshimiwa Dr. Pindi Chana, mbunge ambaye ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, ambao kwanza ni watendaji, wakurugenzi na wakuu wa idara wa wizara hiyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.